Rais wetu anatupenda, alituahidi fedha na fedha hizo tunawaahidi zinakuja. Mheshimiwa Rais anatekeleza. Tutapata hapa Machinga Complex. Sawa jamani, ili tushindane na wenzetu wale Dodoma na kwingine, tuwe na sehemu yetu ambayo tunatambulika, tunaheshimika. Sawa jamani, mchakato wake unaendelea, michoro iko mwishoni, hilo zoezi linaanza muda sio mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe, ninawaomba mumpe mwenyekiti ushirikiano ili sisi tuweze kutambua masuala ya mikopo, masuala ya kodi na wengine walioathirika kwa namna tofauti tofauti. Majina yako huku. Kwa hiyo tunaomba wale ambao majina yao yapo wakajithibitishe ili tuweze kuona namna ya kwenda mbele. Lakini ni washukuru ndugu zetu wa BAKWATA, ninawaomba sana, hawa wanatamani sana ndugu zetu kurudi waanze biashara mapema iwezekanavyo. Jamani, eneo lile sio la serikali, eneo ni la BAKWATA. Kwa hiyo sisi tunaangalia, lakini hatuna namna ya kutoa pressure kwa sababu wenye eneo wapo. Kwa hiyo wataona taratibu nzuri na wenyewe wanawapenda na wenyewe pia wanapata mapato huko. Kwa hiyo na wenyewe BAKWATA wanatamani ili zoezi liishe haraka, itengenezwe utaratibu, lakini angalau kuwe na muonekano mzuri zaidi, ili haya majanga yanapotokea, jamani, mfano mmeuona janga limetokea jana, hata pa kupita hamna, kwa sababu kumebanwa, hapajapangwa kabisa. Huku ndani kunatakiwa kuwe hata na zile fire extinguisher, zingekuwepo zile, moto unapoanza mdogo mdogo unatoa tu lile li mtungi unapuliza, mnaendelea. Sasa tusirudie makosa yale yale, hata kama tuna haraka, lakini sasa safari hii tupapange vizuri kidogo, au sio jamani?
Sawa sawa.
Tusitengeneze tena vurugu tu ile ile tukaenda. Kwa hiyo nawaomba sana uongozi wa BAKWATA, safari hii tupapange kidogo kapendeze, lakini tuende kwa spidi ili ndugu zetu wakafanye biashara. Lakini afisa biashara, hebu nakuomba kwa dakika chache uje ueleze kidogo tu wanaotaka kupeleka mizigo yao sehemu gani wanaweza wakafanya hata kuanzia leo, ili wakati BAKWATA wanaendelea huku watu waendelee na biashara, au sio jamani? Spidi itakwenda BAKWATA, lakini na sisi kuna watu wana mizigo, malori yako pale, lazima biashara iendelee. Kwa hiyo afisa biashara, hebu naomba wapitishe tu watu kidogo maeneo, watajie tu yale maeneo, alafu sisi tuweze kumalizia, tufunge mkutano wetu, tuendelee na mambo mengine.
Habari ya saizi.
Salama.
Poleni sana na majanga yaliyotokea, tuko pamoja.